Baada ya ripoti ya BBI kuzinduliwa rasmi na kuwaleta pamoja wanasiasa kutoka pande zote, muhula wa jopo lililofanikisha zoezi kuongezwa bado haujachapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Viongozi sasa wakihofia huenda kujikokota huko kukalemaza operesheni za jopo hilo.
Itabidi Rais wa Jamhuri ya Kenya agazeti upya ile extension alipeana kwa BBI kwa sababu pesa za umma zitatumika. Asipofanya hivyo itakuwa kwamba tena tunakeuka sheria.
Mikutano ya umma imepangwa kufanyika kote nchini, wa kwanza ukiwa uliofanyika mjini Kisii Ijumaa juma jana. Usemi wa Mudavadi na Wetangula umeonekana kulegeza misimamo yao ya awali ambapo wamekuwa wakipinga mapendekezo ya BBI, lakini sasa ni kama wanaiunga mkono.
Na tunasema hatutaki watu watumie BBI bila kufuata utaratibu wa kisheria, alafu tuanze kuona pesa za umma zinatumika.
Let the BBI that was meant to unite Kenyans not divide them even more through reckless behavior and reckless politics.
Misururu ya mikutano ya kutoa hamasisho kwa umma imepangwa, wa magharibi ukiwa tarehe 18 mwezi huu. Meli ya BBI inapozuru kila pembe ya taifa, wengi wa wanasiasa wanasema wanakubaliana na mchakato huo. Hofu yao hata hivyo ikiwa ni huenda baadhi ya wanasiasa wateke nyara mchakato huo. Alan Ochanda, KTN.